Naenda 1 Samuel chapter 25. So hii chapter inaongelelea tuseme ni watu, nitasema ni watu wanne. So hapa tu kuna mahali inaongelelea kuhusu Samuel. Alafu lakini main topic ni kuhusu David, huyu Nabali na mke wake anaitwa na Abigail.
Nabali. Abigail.
Yeah. Mainly inaongelea kuhusu wao. So kuna vitu kadha wa kadha nilijifunza kupitia kwa Daudi na huyo bwana
Nabali.
bwana Nabali.
Nabali.
So kitu kwanza yenye nilijifunza kwa Daudi ni mostly sisi ka wanadamu tunakuwaga watu haraka wa kufanya jambo kwa ajili maybe mtu amekasirika ama kitu imekukwaza ama vitu tu zingine. But kupitia kwa Daudi niliona kuna madhara ya ukifanya jambo kabla huja pause kwanza na kuangalia ni nini unaenda kufanya, kwa sababu baadaye ni hasara upande wako, baadaye ni wewe utaumia. Na kupitia kwa Nabali, huyo mwanaume
Sina baya.
kuna pia kitu nilijifunza kuhusu uchoyo. Niliona madhara ya uchoyo kwa na venye Mungu anaona anapoangalia pia uchoyo pia ni kitu ambayo haimfurahishi mbele zake pia. So hizo ni vitu zenye nilijifunza na ndio nazitafuta.
Tafuta mahali nasema.
Hapo penye Daudi alikuwa sasa ameanza kujitayarisha sasa kwenda kufanya revenge.
Oh.
Kuanzia 21.
Nasema hivi, basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote aliyonayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema.
How much?
Mungu naye afanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake, hata
Za Daudi na kuzidi, nikimwachia mwanamume mmoja
mtoto mume mmoja,
atakapopambazuka asubuhi.
kutakapopambazuka asubuhi.
And I swear, nikiingia kwa hiyo compound
So unaona kupitia hii Daudi yenye kitu alikuwa anaenda kufanya ni revenge kwa ajili
kali. Nabali hakumlipa mema aliyomtendea Nabali.
Nabali kwa sababu Nabali hakumlipa mema venye Daudi alikuwa ana expect nini
Ya, ndio amemfanyia mema, alitarajia mema,
mema. So hapo hivyo sasa unaona Daudi yenye kenye kilimuingia kwanza ni hasira na ubaya. Sasa na ninasema alikuwa anajiuliza ni kwa nini mimi nimefanya hivi na hivi na huyu ananilipa hivi.
na matokeo ni hivi.
So kwake hakuwa anaona Nabali hakuwa na right na Nabali.
Nabali, hata kama ni Nabali, unaelewa tu Nabali
Kwake alikuwa anaona
Uko sawa?
Nabali hakuwa na right ya kumnyima kenye alikuwa anataka.
alitaka.
So hapo pia nikajifunza that kila mtu nafaa niheshimu kenye anasema, kwa sababu nafaa nikubali kenye anasema, kwa sababu yeye pia ako na right yake ya kukubali na kukataa. So sifai ku react kwa kitu chenye amesema ama niko na expectation fulani kwa huyo mtu.
Yeah, kweli.
So madhara ya kenye Daudi alikuwa anaenda kufanya.
Conclude your message, it is okay. It is good. Tuliconclude your message yako is okay. Now, but if you want to go deeper, you can do so. But the point, tumefika nyumbani. You have the point.
Sasa kuna pengine hapo nilikuwa nataka kuangalia.
Tumpa marks ngapi mwalimu? Mimi nachocha na siku yangu mtihani.
39. I think. Nasema hivi, naye aliposikia kwamba Nabali amekufa, Daudi alisema, na ahimidiwe Bwana ambaye amenitetea teto shutumu langu mikononi mwa Nabali na kumzuia mtumwa wake asitende maovu.
Ambaye la mzuri tena
Tena uovu wake Nabali, Bwana amrudishie juu ya kichwa chake mwenyewe. Kisha Daudi akatuma watu, hiyo achana nayo.
amesema achana naye,
Sasa unaona hapo hivyo kenye tunaona ni if Daudi angeenda kufanya hiyo revenge
na alikuwa anaenda kufanya
Alikuwa kwa njia.
mbele ya Mungu, kwa sababu venye alikaa chini baadaye akaanza kukaa chini na kufikiria
hata hakureason hapa. Kuna mahali Daudi alireason, ni Abigail.
Ni Abigail alimsaidia kuona.
Mtu wa kusifu hapa ni Abigail.
Eh.
Abigail tu mwanamke mwenye akili.
Na ndio alimfanya kama mke wake baadaye.
Sawa.
Huyu mwanamke sawa, tunakubali.
Leo tunabarikiwa.